Mji wa Uruk huko Sumeri unachukuliwa kuwa mji mkongwe zaidi ulimwenguni, ambapo historia ya mambo ya kale inataja kuwa ustaarabu ulianzia katika nchi hiyo. Inadhaniwa kuwa Uruk ni mji wa kwanza ulimwenguni kugundua matumizi ya maandishi, usanifu wa majengo ya mawe, waasisi wa hekalu la Ziggurat na wajenzi wa mji mkubwa, bila kusahau kuwa walikuwa wagunduzi wa matumizi ya hati ya kusaini na mihuri. Mji wa Uruk uligawanyika katika wilaya mbili ambazo ni wilaya ya watu wa Inanna ambao waliabudu miungu ya kike mojawapo ikiitwa Inanna, na watu wa wilaya hiyo ambayo waliabudu sanamu kubwa ya mungu mke iliyoitwa The Lady of Uruk, ambaye hatimaye alihusishwa kuwa ndiye Ashtaroth wakati wa utawala wa Hammurabi wa Babeli. Inanna ni mungu wa kale wa Mesopotamia aliyebeba uhusika wa upendo, vita na uzazi. Pia anahusishwa na uzuri, uzinzi, sheria na nguvu za kisiasa. Aliabudiwa huko Sumeri na watu wa Akkadian na pia alirithiwa huko Babeli na Ashuru kama Ashtaroth, ambapo jina lake kuu lilikuwa ni Malkia wa Mbinguni. Maandishi ya Babeli yanamtaja Lilith kama mungu mke au Ashtaroth, ambao simulizi za zamani za Sumerian zinadai kwamba Lilith aliabudiwa huko kwa Wasumeri kama mkono wa Inanna.